Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Youth Talk ambacho kinaletwa kwako na asasi ya Youth Liberty and Psychological Transformation. Na kwa siku ya leo tunakwenda kujikita ama kudadavua mada inayohusiana na mahusiano. Na kimsingi tunakwenda kuzungumzia zaidi namna ya kuyajenga mahusiano bora, namna ya kuyajenga, kuyaendeleza na kuyaukuza mahusiano yenye afya. Sasa leo tunaye hapa studio Mama Grace Masala Kulangwa ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Youth Liberty and Psychological Transformation. Karibu sana Mama Grace.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sasa bila kupoteza muda naweza nikasema watu wengi wangetamani sana kuingia kwenye mahusiano au wengi tayari wako kwenye mahusiano, lakini ni wachache sana wanaofahamu namna ya kuyajenga mahusiano, namna ya kuyatunza mahusiano na namna ya kuyafanya yawe yana faida zaidi kwa upande wao au namna ya kuyaendeleza. Sasa nianze kwa kumuuliza Mama Grace, labda hivi mahusiano wewe unayaonaje ama unahisi mahusiano ni kitu gani hasa?
Asante Jared. Swali zuri sana. Mahusiano ni nini? Mimi kwa uelewa wangu mdogo, mahusiano ni kama mfungamano au maelewano ya aina fulani ambayo mnakubaliana. Makubaliano, maelewano, mfungamano ambayo au watu kwa watu wanaingia au mtu na pengine na Mungu au mtu na mazingira, mtu na jamii, mtu na ndugu zake, ni mahusiano. Kwa hiyo ni aina fulani ya mfungamano au maelewano au mahusiano, ndio hivyo mahusiano. Ndio Kiswahili kiko kidogo hakina maneno mengi sana. Kwa hiyo kwa ufupi ningeweza kusema ni hiyo, huo uhusiano ni mfungamano fulani unaokuwepo, maelewano fulani yanayokuwepo kati ya hivyo vitu nilivyovitaja.
Aha. Kwa sababu mahusiano kama ulivyosema ni mfungamano kati ya pande mbili au watu wawili wanaokubaliana waingie kwenye mahusiano ya namna fulani. Sasa je, unafikiri kuna aina mbalimbali za mahusiano?
Ya, ziko aina mbalimbali za mahusiano kama nilivyotaja. Kuna mahusiano kati yako wewe na Mungu. Unaweza kuwa na mahusiano kati yako wewe na wazazi, mahusiano kati yako wewe na ndugu zako, mahusiano kati yako wewe na jamii, mahusiano hata ya wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unavyohusiana wewe mwenyewe, unavyojihusiana wewe. Kwa hiyo kuna mahusiano ya aina nyingi na yanaweza kuwa ni mahusiano mazuri au mahusiano mabaya. Kwa sababu mahusiano yana vitu viwili, yanaweza yakawa ni ya kitu chema au ya kitu kibaya. Kwa mfano watu wanapokubaliana, maana tumesema ni makubaliano au ni aina fulani ya mfungamano. Wanapokubaliana kwenda kufanya dhuluma mahali au kuiba kwa mfano au kufanya kitu kibaya, hayo sio mahusiano mazuri. Lakini watu wanapokuwa wamekubaliana kuhusiana, kuungana au kuelewana katika dhana fulani iliyo njema au inayoleta uzuri au ufanisi wa kitu fulani kizuri, tunasema hayo ni mahusiano mazuri. Kwa hiyo ndio kuna aina tofauti tofauti za mahusiano.
Sasa kwa namna unavyozungumza, manake pia mahusiano pia yanapaswa kuzingatia maadili ambayo yapo katika jamii husika labda.
Ndio kabisa. Tunaita values. Yaani yale mahusiano ambayo yapo lazima yazingatie maadili yaliyoko katika jamii, tunu zipi? Kuna tunu zipi katika jamii hii? Ni kitu gani katika jamii hii kinathaminika? Watu wanakithamini, watu wanakienzi hicho kitu. Wewe unaweza ukaenda kwenye jamii yao, wewe hauithamini kile kitu wanachokienzi, lakini wao wanakithamini. Kwa hiyo inategemea pia mahusiano ya watu wanavyohusiana, wanavyohusiana na Mungu, wanathamini nini, ni tunu zipi zilizopo ambazo zinawafanya waone kwamba hichi kitu kwao ni cha thamani. Maana yake ni thamani gani wanayoiweka kwenye hiki kitu ambacho wanahusiana nacho.
Sasa kwa sababu umetaja aina mbalimbali za mahusiano, labda tungeanza kuzungumzia mahusiano na wazazi. Tunawezaje kuyadadavua au mtazamaji na msikilizaji akaweza kuelewa zaidi kuhusiana na mahusiano na mzazi, ni mahusiano ya namna gani?
Kabla labda sijasema mahusiano na mzazi, Mimi napendaga kumpa Mungu nafasi kubwa zaidi.
Aha, basi.
Ninahisi kabisa kwamba sisi vijana huko duniani na watu wengi sana wote kila mtu ana Mungu wake anayemwabudu.
Mm. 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 Mm.
Na kuna mahali unaenda kusali, kuna mahali ambapo unasema hapa naenda kufanya ibada.
Mm.
Sasa mahusiano na Mungu ni ya msingi sana, yanatengeneza kitu fulani kwenye maisha.
Ndio. Mm. Mm.
Na hata watu wengine hata usipowaambia, lakini watakuona tu maisha yako, watasema yule kijana yumkini labda, wanasemaga Waswahili, ana hofu ya Mungu.
Mm. Mm. Ana hofu ya Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu ni kweli kuna mahali fulani ambapo una mahusiano na Mungu, lakini kuna namna fulani watu watakuona maisha yako na kila kitu, watu wata rule out tu, yani watu watajua tu kwamba yule hapana.
Mhm. Mm.
Tena anaweza mtu akakwambia, wewe kijana wewe, muogope Mungu wewe. Kwa hiyo akikwambia hivyo ina maana kwamba ameona kabisa wewe na Mungu mko mbali.
Mm. No.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwaasa vijana sana katika kuhusiana, wamweke Mungu kama kipaumbele.
Mhm. Kipaumbele.
Kwa sababu unajua ukiwa na Mungu, ukampa Mungu nafasi ya kwanza, anakusaidia kuvielewa vitu vingine vyote.
Mm.
Yaani ile hofu ya Mungu ndani yako kwamba wewe unampenda Mungu na Mungu umempa nafasi ya kwanza, na kuna hofu ya Mungu ndani yako inakujengea discipline, inakujengea utaratibu, inakujengea nidhamu, inakujengea mawazo, namna ya kufanya maamuzi na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli mimi ningesema hata kabla ya wazazi, lakini Mungu kwanza.
Mm. Mungu kwanza. Sawa.
Mahusiano na Mungu. Vijana wajifunze kwenda kanisani au kwenda msikitini au kuwa na ile hali ya kusali, hali ya kupenda kufanya vitu ambavyo vimeandikwa kwenye misahafu au kwenye maandiko.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Wafanye vile vitu ambavyo vinaleta utulivu katika maisha yao ya rohoni.
Mama Grace, umeongea vizuri sana kwenye swala la kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya kujenga mahusiano mengine. Na swali langu ni kwamba kuna athari zipi endapo mtu atapuuza mahusiano yake na Mungu? Je, inaweza kaathiri vipi mahusiano yake mengine?
Kuna athari nyingi na kubwa tu, kwa sababu unapompenda Mungu, unapokuwa na mahusiano na Mungu, inakusaidia sana wewe kujifunza na kuwa na utayari wa kuwapenda na watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu unaanza kuwa na kujua, unaanza kujua kwamba Mungu hapendi kile, Mungu anapenda hiki. Kwa hiyo kwa mfano huwezi ukawadhuru watu wengine ukijua kabisa kwamba labda maandiko matakatifu yanasema kuiba ni dhambi au kwenda kufanya vitu vibaya ni vibaya kwa Mwenyezi Mungu, hapendi vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukishajua kwamba vitu fulani fulani havitakiwi, kama wizi, kama labda kuiba au kuzini na watu au kufanya vitu vibaya vibaya, kuwaonea watu, kuwasemea maneno yasiyo ya kweli, kuleta dhuluma katika jamii, kuwanyanyasa watu. Yaani ukishajua kabisa kwamba hii Mungu hapendi, basi inakuletea wewe utulivu wa kusema kama Mungu hapendi, basi hapendi pia na mimi niwafanyie wengine. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kuhusiana vizuri na wengine, na ikikushinda kujua hilo, hutakuwa na hofu wala reference ya kukuambia kwamba hiki kibaya.
Mhm.
Kwa hiyo utamfanyia mtu yoyote chochote.
Mhm.
Unaona, utamfanyia mtu yoyote chochote.
Sawa. Sasa ni wakati gani sahihi wa kuanza kujenga mahusiano na Mungu? Ni wakati gani napaswa kujua sasa napaswa kuanza kujenga ama kuhusiana na Mungu?
Yaani hiyo ni tangu tukiwa watoto kwenye makuzi yetu na malezi yetu.
Mhm. Kwa hiyo inaanzia nyumbani kabisa.
Tangu nyumbani. Ndio maana wazazi wanatakiwa watusaidie, watulee, watuelekeze, tujue kama ni kwenda msikitini, kama ni mtoto mdogo, wengine wanawapeleka madrasa wajifunze huko, wengine wanawapeleka Sunday school, wengine wanapelekwa makanisani kila wakienda kwenye masomo nani ibada za Jumapili na kadhalika.
Mm.
Na pia kuomba na watoto nyumbani, kuwaelekeza. Haya ni maelekezo ambayo ni ya kawaida kabisa katika malezi. Na ni jambo kubwa na la msingi kuwajengea vijana hao. Na vijana wakishajitambua, kwa mfano walioko mashuleni, walioko vyuoni, ni wajibu wao kujua kwamba wanatakiwa wajielekeze kwa Mungu. Ndio maana hata kwenye mavyuo, ma university, kuna hizo ratiba za makanisani na makanisa yapo na misikiti ipo.
Mm.
Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vyote mnaviona pale.
Mm.
Ni kwa sababu hata jamii na hata ulimwengu unatambua kwamba tunahitaji kujenga watu Wenye misingi ya kumwogopa Mungu.
Sawa sawa. Sasa tumeshapata aina ya kwanza, sehemu ya kuanzia kwenye mahusiano yako na Mungu kwanza. Sasa wakati nakuwa mpaka sasa hivi nimekuwa nasikia na pia na mimi nimetokea kuamini. Sasa sijajua kwa upande wako kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili. Wakati unajibu swali hilo, nitapenda pia uongelee mahusiano na wazazi ni mahusiano ya namna gani?
Mzazi ni Mungu wako wa pili kwa sababu mzazi ndiye anayehusika kukuleta hapa duniani. Yaani sawa Mungu amembariki huyo mzazi au amempa hiyo nguvu na uwezo wa kukuleta wewe, lakini yeye ndiye anayehusika moja kwa moja katika kukuleta wewe hapa duniani. Ndio wamehusika kusababisha wewe uwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuna msemo huo kwamba ni Mungu wako hapa duniani. Na pia mzazi ana nguvu fulani kubwa kwamba akisema kitu usipokifuatilia, tumegundua mara nyingi kwamba hayo mambo yanakuwa. Yaani mzazi akikutamkia jambo na wewe ukalidharau au ukaona poa bwana huyo hana hata lolote, huko mbele mambo yako sio mazuri. Kwa hiyo ndio maana hata maandiko mengine, misafu mingine inasema waheshimu baba na mama yako.
Baba na mama yako.
Tena kwa Wakristo inasema kwamba waheshimu baba na mama yako ili siku zako za kuishi ziwe nyingi na upate baraka hapa duniani.
Ili upate za kuishi.
Kwa hiyo wazazi ni watu wa pekee sana ambao unatakiwa uhusiane nao vizuri. Wazazi wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha upo kama ulivyo leo, kupitia malezi, kupitia makuzi uliopata, kupitia uwepo wao katika maisha yako, kufundisha, kuelekeza, miongozo, yote hiyo ni wazazi. Lakini wamehusiana na wewe kwa staili hiyo. Lakini hata matunzo, kupeleka shule, unaona wazazi wanahangaika kuhakikisha mtoto wao anasoma. Kuna vijana ambao hata sasa hivi wanasoma vyuo vikuu, lakini wazazi wamehusika kuhakikisha kwamba wanauza mbuzi, wanauza kuku, wanauza chochote walichonacho, mtoto wao aende shule. Kwa hiyo hata hatima yako ya baadaye wazazi wamehusika na wanayo.
Ende shule.
Lakini pia wazazi wana mchango wa maisha yako ya baadaye kama nilivyosema, ni chanzo cha faraja kwako. Naona mtu mwingine hata watoto tukicheza, nakumbuka tukiwa wadogo huko, mwenzako akikuonea anasema nitakushtaki kwa mama au nitakushtaki kwa baba.
Kwa mama.
Unaona? Na yeye anasema na mimi nitakushtaki kwa baba yangu. Kwa hiyo kila mtu anajivunia baba yake, mama yake. Na ndio maana ni muhimu sana hata kutambua kwamba wazazi wako na wako wapi. Hata kisaikolojia watu wengine wanapata shida sana wasiojua kwamba wana wazazi au kwamba wazazi walikuwepo au hawapo. Ile tunaita identity crisis.
Wow.
Mtu asipojua kwamba yeye ana belong wapi, anapata shida hizo.
Yes.
Kwa hiyo mzazi, kuwa na mzazi ni kama pila, ni kama nguzo ya mtu. Ni kimbilio wazazi hapa duniani, ni kisima cha hekima kwa wazazi. Na wazazi ni wa kuhusiana nao tu vizuri kwa kweli, kwa gharama yoyote.
Sasa
Na umesema tufanyeje katika kuhusiana na wazazi? Wazazi, jambo la kwanza la kufanya ni kuwapenda. Kuwapenda wazazi.
Kuwapenda wazazi.
Kuwapenda na kuwapenda maana yake utambue mchango wao. Kuna watu wengine wakishatoka, tunasema wakishatoboa, au wanaona wazazi hawana nafasi.
Wanasahau, wana nafasi.
Anaona kwamba baba si yupo au mama si yupo. Haoni kwamba alikuwa na nafasi wakati fulani. Lakini ni wajibu wetu sana sana, na vijana ningependa kuambia ni muhimu sana kutambua mchango wa wazazi wako, hasa ukishafanikiwa katika maisha haya. Kwa hiyo kuwapenda na kuwathamini kwamba hawa wazazi wangu wana nafasi kubwa katika makuzi na malezi yangu.
Kuwapenda. Aha. Na kuwathamini.
Kuwathamini, uwathamini wazazi wako, uwapende. Na kuwapenda sio tu kusema kwa maneno, lakini tuone matendo yako.
Matendo.
Uwahudumie basi. Uwahudumie wazazi.
Ndio baraka zenyewe.
Ndio baraka zenyewe. Maanake kuna watu wengine wakishakaa mjini huku, wakifanikiwa mjini, hawakumbuki kwamba kuna maisha ya wazazi kule kijijini amewaacha. Huku mjini tena wazazi wakitaka kuja hata huku mjini mtu anazuia kabisa, anasema Mimi wale hata si wazazi wangu, labda kwa sababu wanaonekana wako wana hali ya chini kuliko yeye.
Anazuia. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuwahudumia, kuangalia mahitaji yao.
Mm-hmm.
Mara nyingine wazazi wengine hawasemi, na hata wakati mwingine hata wale wenye uwezo mkubwa, lakini wazazi wanafurahi sana.
Mm.
Sasa mimi naongea kama mzazi, nafurahi sana hata kama unavyo, lakini hata akipata chochote tu kutoka kwako kama mzazi, anafurahi sana.
Yeah, kama mzazi. Mm.
Kuwasikiliza wazazi.
Kuwasikiliza.
Kuwasikiliza wazazi. Hili ni jambo kubwa sana. Vijana wengi sana sasa hivi hawana mpango wa kuwasikiliza wazazi. Yaani anasema ana mambo yake.
Yeah.
Hana muda wa kusikiliza mzazi anashauri kitu gani. Hata kumuuliza basi mzazi juu ya mambo mengi. Na mimi natamani kama vijana wa sasa hivi wangejifunza kuuliza wazazi, labda mambo mengi yasingeharibika.
Yasingeharibika.
Mambo mengi yasingeharibika. Kwa hiyo kuuliza wazazi, kwa sababu hawa wazazi wamepita huko uliko wewe.
Mm. Eh.
Kama ni ujana wamepita, kama ni struggles za maisha wamepita.
Wamepita. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuwauliza wazazi. Na utaona vijana wengi ambao wana urafiki na wazazi wao wana mambo mazuri, wanafanya vizuri kwenye maisha kwa sababu wanapata nafasi ya kushauriwa.
Mm. Mm-hmm. Sasa hauoni kwamba labda kwa sababu tukiongelea uhusiano wa mtoto na mzazi, familia nyingi za kwetu zinakuwa hakuna mahusiano moja kwa moja ya mtoto kuzungumza na mzazi, ile kacha ama ule utamaduni haupo. Je, unadhani anayepaswa kuanzisha ama kuleta kuchokoza vitu kama vile ni mzazi au mtoto anapaswa kufanya hivyo?
Well, of course mzazi ana nafasi kubwa ya kutengeneza mtoto wake aweje.
Mm. Mm-hmm.
Kama mzazi hakumtengenezea mtoto, hakuwa na nafasi na mtoto tangu akiwa mdogo, labda hakuwa na muda naye, hakuwa na mazungumzo naye, au wakizungumza ni mazungumzo ya ugomvi, ni vurugu, mtoto hawezi kuwa karibu na mzazi.
Mm. Mm.
Lakini pia ukishakuwa mtu mzima ukagundua kwamba hii nafasi haikuwepo katika maisha ya wazazi wako, na hasa nyakati hizi ambapo wazazi wengi wanakuwa huku, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Sumbawanga, nyie mnakaa na dada au mnakutana mara moja kwa mwaka labda Disemba.
Mm. Mm. Mm.
Lazima wewe mwenyewe kama kijana ujitambue, na ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi kuzungumzia mambo haya.
Mm. Eh.
Ufuatilie mwenyewe, pelekea message, kama kujipendekeza, lakini kwa kweli sio kujipendekeza, ni wajibu.
Mwenyewe. Eh. Ni wajibu.
Ni wajibu. Kwa hiyo kama uvioni hivi vitu kwamba vipo, na kama ulitiwa moyo kuwasiliana na wazazi au kuwa na urafiki na wazazi au kuwa karibu na wazazi, huioni kama unayo, ni wajibu wako kuianzisha.
Mm. Aha.
Kwa maana ya kwamba wewe kuwa ndio unafuatilia baba na mama mnaendeleaje, mambo ya huko vipi, na wenyewe wataona kwamba mtoto wetu kwamba kumbe anatupenda na yuko karibu na sisi.
Mm. Mm.
Wanaweza wakaanza kufunguka na wenyewe wakagundua labda hata shida yao, kwa nini hawakutengeneza huo urafiki. Lakini kusema ukweli, kama ulivyosema, katika mila na desturi zetu nyingi zilikuwa hazitoi nafasi hiyo ya wazazi kuwa karibu sana na watoto wao kwa sababu ya mazingira na tamaduni zetu.
Mm. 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 Na tamaduni zetu.
Ambazo hata uwezi kwenda moja kwa moja kwa mfano kumwambia baba kitu.
Mm-mm.
Ilikuwa lazima upite kwa mama kwanza ndio uje uende kwa baba.
Kwa mama kwanza.
Lakini hayo mazingira yanabadilika kutokana na mambo yanavyobadilika ya duniani sasa hivi.
Mm. Mm.
Na kusema ukweli, kimsingi katika malezi tunawatia moyo wazazi kupata muda wa kuongea na watoto na kuwatengenezea mazingira ya uwepesi katika mazungumzo, ili watoto vijana wawe wazi, wawe huru, waweze pia kuwashirikisha wazazi wao mambo wanayoyapitia, ili wazazi wapate nafasi ya kuwashauri kabla hawajajiingiza kwenye mambo ambayo pengine sio mazuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Hem, tuzungumzie kidogo kuhusiana na, tunaongelea wazazi. Je, mzazi hasa ni nani? Kuna watu ambao hawana wazazi wa kuwazaa. Sasa hem, tuzungumzie mzazi ni nani, alafu tuambie kuhusiana na walezi labda
Well, mzazi ni mzazi. Na unajua zamani kidogo mtoto alikuwa ni wa jamii.
wa jamii.
Mtoto alikuwa ni wa jamii kwa maana ya kwamba mtoto alikuwa wazazi, kila mtu ambaye ni mtu mzima anajisikia kwamba huyu mtoto ni wangu.
Mm.
Lakini kutokana na mambo yalivyoharibika katika nyakati hizi tulizo nazo, mambo ya ukatili, mambo ya vurugu, hakuna anayemwamini mwingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Ambaye ulimtegemea awe mzazi ndio huyo huyo anayembaka mtoto.
Mm.
Ambaye hata unamtegemea labda ni rafiki au ni mjomba wa mtu, ni nani wa mtu wa karibu, ni ngoja nimwache mtoto hapo, unakuta ndio kashamdhuru.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hiyo dhana sasa, naweza kusema mzazi wa sasa kwa kweli unaangalia wale wazazi ambao, watu ambao ni wana maadili. Wana maadili na ni watu ambao wanaweza wakaachilia kitu cha kukusaidia. Mwingine ni kama mzazi wako lakini hana maadili na anakwambia vitu vya hovyo tu. Unaweza kukuta mtu mzima kabisa anaongea na binti tu mdogo ambaye ni mtoto wake au mjukuu.
Mtoto wake.
Anamwambia vitu vya ajabu ajabu tu barabarani. Kwa hiyo mimi naweza kusema mzazi sasa hivi ni yule mtu ambaye hata kama si mtu mzima sana lakini ana maadili fulani. Unamuona kabisa huyu ni mtu ambaye ana nia njema, hana nia korofi ya kutaka kukuharibu. Huyo ndio unaweza ukamuita ni mzazi wako.
Mzazi wako.
Ambaye of course tunatofautisha yule waliokuzaa kabisa na waliokutoa tumboni, wale wazazi wa nasaba. Lakini katika jamii yetu ya Kiafrika, na mimi naipenda hiyo kwamba hata watu wengine, majirani, marafiki wa familia, wajomba, nani, mashangazi, wote ni wazazi.
Wote ni wazazi.
Naona hata tukiwa na hizi harusi wanasema wazazi wasimame au wanasimamisha wazazi. Wazazi nao wakisimama hawaji peke yao, wanasimama na rafiki zao, wanasimama na ukoo.
Peke yao.
Kuna wazazi wa dini na vitu vya namna hiyo. Wote hao ni wazazi, lakini mimi ningesema wawe ni wale wazazi wenye maadili au watu ambao wana nia njema ya kukusaidia, ambao unaweza ukajiaminisha nao, sio kila mtu.
Sawa sawa.
Katika nyakati zetu tulizo nazo hizi.
Sawa sawa. Tumeshaona mahusiano na Mungu, sasa mahusiano na Mungu wako wa pili, yani wazazi. Hem, tuzungumzie kidogo kuhusiana na mahusiano mengine, mahusiano na ndugu zako.
Aha. Mahusiano na ndugu zako, hilo nalo ni jambo kubwa sana. Kwa sababu baada ya wazazi, wale ambao ni immediate to you, wale ambao wanafuata ni ndugu zako.
Ni ndugu zako.
Ndugu zako, kaka zako, dada zako uliozaliwa nao. Hao ni watu wa muhimu sana. Na mara nyingine katika jamii tulionayo naona vijana wengine wanakuwa na, akishafika mjini huku akawa na rafiki yake mmoja wanasoma naye hapo, yani huyo rafiki anakuwa ni zaidi hata ya ndugu.
Ya ndugu.
Umeona? Yani anajitenga kabisa, anajifanya kama hana ndugu. Lakini mimi nataka kusema ndugu wa kwako, ndugu wa kuzaliwa nao ni wa muhimu. Kwa nini ndugu ni wa muhimu? Kwa sababu wewe na hawa ndugu una nasaba nao.
Nasaba nao.
Kuna vitu mnashare vya kinasaba vikubwa sana.
Ndio.
Mnashare nasaba ni jambo kubwa. Na kuna mambo ambayo huwezi ukamwambia mtu mwingine. Utahitaji umwambie huyu ndugu wa karibu ambaye ndugu yako na anaelewa.
Huyo ndugu wa karibu.
Na kuna vitu vya kifamilia ambavyo ni vyenu ambavyo labda hata ungekuwa na rafiki wa namna gani huwezi kumwambia.
Huwezi kumwambia.
Ni vitu vya kifamilia ambavyo ni vyenu vya kuongea, ambavyo unamhitaji mtu wa kukushauri.
Familia. Ndio, ndio.
Wa kukushauri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na urafiki na ndugu wa karibu. Lakini kuna ukweli kwamba ndugu wa karibu atasimama na wewe. Atasimama na wewe. Yule rafiki anaweza kweli akasimama na wewe, lakini kuna mahali mmefika unaumwa au umepata changamoto kubwa, inahitaji labda uende mahakamani, awekwe wakili, na huyu rafiki yako yupo atakuwepo kusupport, lakini labda ndugu wa karibu anaweza hata akachukua mkopo.
Kweli, kweli.
Ndugu wa karibu anaweza akaona kuna umuhimu mkubwa sana wa ndugu yangu huyo asiwekwe ndani, atakudhamini na vitu kama hivyo.
Atakudhamini.
Kwa hiyo lazima ku maintain ile relationship. Na vijana wa sasa hivi hichi ni kitu cha muhimu sana sana. Ninaona vijana wa sasa hivi mara nyingine wanakuwa na urafiki na simu kuliko hata na ndugu zao. Wakati mwingine hata wakiamka asubuhi kila mtu anaongea, huyu anaenda zake, huyu anapita huku, huyu anapita kule, hawasalimiani wala hawana nafasi hata ya kusema huyu ni kakaangu, ngoja nimpe heshima yake. Na hata wakati mwingine unakuta wanafokeana, so we nini bwana, wewe nini, we kaka lolote si lolote, au we dada. Aliyekutangulia amekutangulia.
Amekutangulia.
Na hasa wale ambao ni wazaliwa wa kwanza na wana wadogo zao. Hawa wadogo wanapaswa kutambua kwamba yule aliyetangulia ana vitu amevibeba kwa ajili yao kama familia.
Kwa ajili yao.
Na ukiangalia kwenye familia nyingi, yule mtoto wa kwanza anakopitia, kama akifanya vizuri kwenye masomo na wenzake wote
Unakuta wanapita vizuri.
wanafanya vizuri. Akiwa mkorofi korofi, mvuta bangi, mnini, unakuta na kuna mwingine tu mmoja ataiga, atapatwa na hicho kitu. Kwa hiyo nafasi ya mtoto wa kwanza katika familia ni vizuri sana, ni lazima ajitambue, ajue kwamba ni wa namna gani na ajue wadogo zake huku chini pia wana vitu vya kujifunza.
Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza kaharibu uhusiano kati ya ndugu? Kwa sababu kama ulivyozungumza, watu wengine sasa hivi unakuta anaona mtu wa nje ni bora zaidi kuliko ndugu yake ambao wamechangia hata hivyo vinasaba. Sasa ni mambo gani ambayo unafikiri kimsingi yanaweza yakaharibu ama kuchochea kuvunjika kwa mahusiano baina ya ndugu, ili tuweze angalau kuepuka mambo kama hayo?
Msipopendana, pendo kwanza.
Upendo kwanza.
Msipoheshimiana, mmoja asipotambua nafasi ya mwenzake, hiyo ni hatari.
Ni hatari.
Lakini jambo lingine, mnapooneana wivu,
Mzee mko.
kwamba kaka yeye anapendwa sana kuliko mimi, au kaka amefanikiwa sana, kwa nini mimi sifanikiwi kama yeye? Sasa tunatofautiana kwenye vipawa na kila mtu Mungu amempa kitu chake, lakini kinachotuunganisha ni ule umoja na upendo tunaopendana na kugawiana hivyo ambavyo kila mmoja amepewa kwa wakati.
Sawa sawa.
Lakini tusiposaidiana, ni hatari sana, tutajikuta tumetengana. Mtu anapokuwa na shida akaja kwako wewe kaka yake au dada yake, usimsaidie, akaenda kusaidiwa na watu wengine, basi anaona huna sababu ya kuwepo.
Sawa sawa. Anaona sababu.
Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa pia ni sababu. Lakini kutangulizana na kuthaminiana. Kutangulizana na hii inajengwa tangu mkiwa wadogo, mkiwa wawili, mkiwa watatu.
Sawa sawa.
Umekuta labda mama kapika mboga imebaki kidogo, basi kula kidogo na wewe mgawie mwenzako. Au mmewekewa nyama pale, wewe unakula zote, yeye unamwachia tu mchuzi tu. Hii yani tangu huku roho ya uchoyo.
Sawa sawa.
Uchoyo naye ni kitu kibaya sana. Hivi vikisha kuwepo hivyo ndio vinaleta mitengano tengano hiyo ya kutokuwa pamoja. Lakini pia ukweli ni kwamba ukitaka pia kujenga, basi upendo, kushirikiana, kuthaminiana, kupeana nafasi, kwamba huyu kweli ni kaka yetu, tusikilize mawazo yake.
Nimeipenda hiyo. Sasa kwa mfano labda watu walishagombana huko katika umri mdogo, sasa hawaelewani. Katika umri huu mkubwa kuna nafasi ya kurekebisha?
Umri huu mkubwa kuna nafasi ya kurekebisha, kwa sababu ukijitambua, ni dhana ya kujitambua ambayo ni ya msingi sana. Kujitambua kwamba hivi mimi ni nani na hapa nilipo natakiwa, hapa nilipo ni sahihi, natakiwa niwe hapa. Yaani kujitambua.
Kujitambua.
Kwamba hivi hapa nilipo ndipo ni sahihi mimi kuwekwa hapa. Hiki ninachokifanya sasa hivi ni cha umri wangu au ni cha wakati wangu? Ndio ninavyotakiwa kufanya. Kujitambua.
Kujitambua.
Na hakuna dhana ya maana katika maisha haya kama dhana ya kujitambua.
Sawa sawa.
Unajua mtu asipojitambua ana hasara kubwa kuliko hata mtu anayefanya biashara amekosea akakosa hela. Yaani kujitambua ni very important. Kujitambua. Wewe ni nani? Uko wapi? Unafanya nini? Ili unachokifanya kinatakiwa kifanywe na wewe? Wewe kwa staili ya ulivyo? Je, wengine wananionaje? Katika dhana hii au katika muktadha huu, wengine wananionaje? Kwa mfano, mtu kama hajitambui, tuchukulie tu labda wewe ni bosi wa mahali fulani. Bosi ambaye una watu ambao wanafanya kazi chini yako na wanategemea bosi akija ofisini aje amevaa staili fulani, kwa sababu wewe ni msimamizi wa kazi, wewe ni mkubwa, wewe ni mtu wa kutoa maamuzi na kadhalika.
Style fulani.
Lakini tuseme, tuchukulie kwamba bosi anakuja amevaa kanda mbili, tuseme kazini, bila sababu ya msingi, lakini tu kaamua, au amevaa kitu tu cha ajabu ajabu ambacho unashangaa, he, huyu vipi? Kila mtu atashangaa, leo bosi vipi? Mpaka watu wataulizana kwa nini. Na akiendelea hivyo watu wataanza kufikiria lazima kuna shida mahali, kwamba huyu mtu tunasema hajajitambua bado. Kama anafanya vitu ambavyo sio vya nafasi yake.
Sio nafasi yake.
Au labda wewe ni mhudumu wa ofisi, Sasa tukianza kuona unavaa 3 piece wakati kazi yako haikuhitaji uvae 3 piece ofisini, tunaanza kujiuliza maswali kwamba huyu kweli hajafanya nini, hajajitambua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani mtu anatakiwa ajitambue.
Jitambua. Sawa sawa.
Wewe ujitambue kwamba huyu ni kaka, huyu ni shangazi, huyu ni mkubwa wangu, huyu ni mzazi. Mimi ninapashwa nisemeje, niwape nini, niwasalimieje. Na hivi ni vitu ambavyo tunavikosa sana katika jamii ya sasa.
Sawa sawa.
Hasa mimi ninapoona watoto wanashindwa kusalimia watu, inaniumiza sana siku hizi. Yaani kabisa unakuta watoto wanacheza, tena hata visichana vidogo vinacheza rede, unapita pale havisalimii.
Salimii.
Zamani sisi mwiko usingeweza kukuta unapita hapo mtu mzima anapita, ninyi watoto hamsalimii.
Msalimii.
Hata muwe mko busy namna gani mnacheza, lazima msimame. Shikamo, shikamo, wote inakuwa kama chorus. Lakini sasa hivi hakuna. Na hata wakikusalimia hai. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kujifunza na kuzingatia kwamba tupo na kujifunza kulindana.
Sawa sawa.
Hilo nalo jambo la msingi kwa siblings, wale ndugu kulindana. Kwamba dada alitoka, alienda wapi? Au ni usiku umeingia, dada hajarudi au kaka hajarudi. Kwa nini? Sisi katika kizazi chetu mimi niliona tulikuzwa hivyo, kutafutana, kulindana, kuchukuliana mambo yenu. Lakini hiki kizazi kilichopo hiki ni kama kila mtu anaangalia mambo yake. Ni wachache unaokuta wanaangaliana na kulindana. Anasema yuko kwenye mishe zake bwana, atajiju.
Mambo ni mengi kusema kweli. Sasa tuangalizie upande wa mahusiano na wanajamii.
Mahusiano na wanajamii.
Hiyo imekaeje hiyo?
Hiyo ni ya msingi mkubwa sana, mahusiano na wanajamii. Na hii pia nayo inatokana na ulivyolelewa. Kama kwenye malezi tulikuwa tunahusishwa na jamii, tunaambiwa nendeni kwa mfano chukueni fagio mwende kule mkasaidie kanisani kufagia, au kule mkasaidie kule msikitini kufagia au kulimalima mazingira ya kanisa au mazingira ya msikiti au vitu kama hivyo. Kuna shule inajengwa, twendeni. Mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo hata tulikuwa tunatafuta matofali, matofali ya kujenga mashule kule nyumbani, matofali mnakwenda kuyasomba kutoka mahali kwenda mahali, au mawe au michanga, mnakwenda na vidumu vidogo, yani mnafanya kazi za kijamii za kawaida. Mara nyingine mnapelekwa kwenda kwenye hospitali ya kijiji kwenda kufanya usafi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea na mtoto unavyomtrain, yani tunavyojifunza katika nyakati za sasa. Lakini nyakati za sasa ambazo hata mtoto anashindwa, haambiwi hata fagia hapo nyumbani, haambiwi hata nenda kachote maji kidogo, haambiwi chochote, yani ni vigumu sana kwa yeye kujifunza kuwajibika katika jamii au kuwa na mahusiano mazuri katika jamii kama hata hapo nyumbani ni sawa. Kwa mfano kuna nyumba nyingine ambazo wazazi hata hawajali kama mtoto kamsalimia au hakumsalimia. Hawajali au hawapo hata kufuatilia kwamba wewe mbona usalimii watu. Kwa sababu kama mzazi yupo, maana yake anasema wewe umeamka, umekuja umekaa hapa mezani, hujasalimia. Kwa nini hujasalimia? Yaani wazazi wajali kufuatilia vitu ili mtoto ajifunze kwamba nikipita kule hata kwenye jamii natakiwa kusalimia watu wakubwa, mahusiano yake kwenye jamii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kitu kingine nimeona misiba inatokea, kuna vitu vya kijamii, kuna mambo yanaendelea, hata jumuiya, watu wanaenda jumuiya za makanisani au mikutano ya kidini kwenye familia, unakuta watoto wanataka kulala tu, hawataki kwenda kwenye hizo vitu. Ni changamoto katika ulimwengu tulionao, na mara nyingi utakuta wako busy kwenye simu zao.
Changamoto.
Kwa hiyo vijana wa sasa hivi, mimi ningependa kuwaambia kwamba jamani, mahusiano na jamii ni muhimu. Hivi unavyoamka asubuhi ukaenda kuna msiba pale na wewe ukaenda, hata kama wewe sio mtu mzima, kaa pale usikilize. Wanaenda kuzika, nenda kwenye msafara wanaenda kuzika, sijui wana chota maji, barabara imeharibika, watu wanasafisha mtaa, na wewe nenda kasafishe mtaa pia. Hivi ndio vinavyokufanya wewe uwe responsible ukiwa mtu mzima.
Safi.
Vinakujengea dhana ya kuwajibika katika jamii ukiwa mtu mzima. Lakini usipojifunza, maanake kila kitu kinaanza na kufanya. Usipokuwa na mori wa kukufanya uanze kufanya kitu katika jamii, hakuna atakayekuambia kesho na kesho kutwa fanya. Na utaona ni sawa mimi nisipofanya.
Hem, tugusie kidogo hapo sasa. Umeongelea shughuli mbalimbali za kijamii ambazo kimsingi ndo zinagusa maendeleo ya taifa. Je, kuna uhusiano wote kati ya mahusiano ya kijamii ama namna ambavyo yanamshape kijana kuja kuwa kiongozi bora na mzalendo?
Kabisa, kabisa. Yaani wanasema charity begins at home.
At home.
Lazima vitu vianzie kwenye jamii, hapo kwenye unakoishi. Hatutegemei tumuone mtu anatoka huku juu kwenye nchi, huku kwenye taifa. Na wanasema samaki mkunja ngai mbichi, huku chini huku.
Angali mbichi. Sawa.
Lazima tuanze kukufundisha wewe mwenyewe upate exposure. Na unajua pia kisaikolojia wanasema watoto wanajifunza kwa kuangalia.
Kwa kuangalia.
Kwa kuangalia. Kwa kuangalia. Sasa bahati mbaya sana watoto wa sasa hivi wazazi wengi wanakuwa hawapo wakati watoto wanakuwa.
Hawapo.
Ndio unakuta baba yuko Dodoma, labda mama yuko Sumbawanga. Unaona katika hiyo level wanalelewa na watu, wanaangaliwa na watu wengine. Mtu mwingine yeye kawekwa tu anasubiri mshahara wake, hana shida kwamba na shida, hata kama kapewa maelekezo, uwe unawaamsha wakimaliza kunywa chai, hizo programs zinazowekwa, waende sijui kwenye jumuiya yao, waende wakafanye nini.
Hana shida.
Yeye hata wasipoenda, au hata mtoto akiamka akamwambia dada mimi siendi, dada hana uwezo wa kumkatalia au kumlazimisha au kufanya nini.
Sawa.
Lakini wewe mzazi unayejua umuhimu wa jamii, unayejua umuhimu wa baadaye ya mtoto huyu, na uliye na mtazamo wa kumjenga mtoto awe mtu wa watu baadaye, awe kiongozi, awe anaweza kutoa maelekezo, awe akisema jamani tufanye hiki kitu kwenye jamii, alishawahi kuparticipate na yeye. Wewe ndio una wajibu mkubwa. Na ndio maana tunasema katika malezi jambo kubwa sana la wazazi ambalo wanaweza kuwapa watoto zawadi ni kuwepo, their presence, uwepo wa wazazi wenyewe katika malezi.
Sawa sawa. Kuwepo. Uwepo wa wazazi wao. Sawa sawa. Hem, tugusie kidogo kuhusiana na mahusiano na marafiki. Unazungumziaje aina huu ya uhusiano, mahusiano yetu na marafiki?
Kwa kweli kwa vijana mimi ninapenda sana kuwasaidia vijana na kuwahasa wawe na marafiki, marafiki wazuri. Lakini kama msaikolojia alivyotuambia kwenye vipindi vingine ambavyo labda au tutaviangalia au tumeshaviangalia, hii inategemea pia na jinsi ambavyo mtu amekuzwa.
Sawa sawa.
Amekuzwaje? Kuna vitu ambavyo mtu anakuwa navyo, vingine ni vya kiaiba, lakini aiba pia inategemea na mambo aliyokutana nayo katika makuzi huyu mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Je, familia ilikuwa friendly? Je, malezi na makuzi uliyoyapata yalikuwa yanakutia moyo wewe kuhusiana na watu wengine na kuhusiana nao vipi? Kama hujiamini, umenyanyasika labda, uko insecure, uoni kama unajinyanyapaa, unajitengatenga, kutengeneza urafiki na wenzako ni ngumu.
Ngumu.
Yumkini hata ule urafiki ambao baadaye unaweza ukakupeleka kwenye ndoa na kwenye mahusiano ya familia unakuwa ni mgumu sana. Lakini yule mtu ambaye amelelewa katika mahusiano mazuri, wazazi walikuwepo, wazazi waliyafahamu kwamba unachokifanya hiki Jared ni kizuri sana. Wewe kinakujengea morale ya kutaka kuendelea kufanya zaidi. Mtoto akifanya kitu ukampigia makofi, unaonaje? Anataka afanye zaidi.
Ile ni morali kubwa sana.
Ili hicho ni kibinadamu.
Sawa sawa.
Si ndio? Hata ukisha kuwa mkubwa, ukifanya kitu fulani alafu ukaona watu wanakupigia makofi, watu wanakufurahia, unataka ufanye zaidi.
Fanya zaidi.
Na ndivyo ilivyo katika maisha haya na katika jamii. Kwa hiyo hata katika makuzi na malezi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunawalea watoto kwenye kuwajengea misimamo chanya, kuwajengea hisia chanya za urafiki ambazo wakiwa watu wazima wakiwa na marafiki wasifikirie kuwa rafiki ni lazima ufanye ngono na huyo rafiki yako. Sababu hicho ndo ninachokiona katika jamii ya sasa, kwamba eti ukiwa na rafiki, hata vitoto vidogo ambavyo na vyenyewe vinafikiria ngono tu, ngono tu, kwa sababu ngono ndio zimepewa nafasi.
Sawa sawa. Yeah. Nafasi zaidi.
Umeona? Jana nilikuwa nasikia kipindi fulani kwenye, naendesha gari lakini nilikuwa nasikia kwenye redio inaongelewa. Kwa hiyo mtu akikuzingua, unataka uendelee kukaa au uachane naye? Mtu akikuzingua. Sasa nikaa natafakari, kuzingua amezingua nini? Lakini nikagundua kwamba walipoendelea kuongea, mmoja akatoa mfano akasema, bwana, yani huwezi ukaendelea, hata chakula huwa tunabadilisha. Siku nyingine tunakula maharage, siku nyingine tunakula mchicha, siku nyingine tunakula nyama. Sasa wewe kila siku unakula tu chakula hicho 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 hicho, haiwezekani. Nikasema huyu analeta mfano kama huu kwenye mahusiano kweli? Si hicho. Haya mahusiano hayajengwi kwa staili hiyo, kwa sababu huyu ni mtu, huyu ni binadamu ambaye kaumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu alichukua muda kumtengeneza huyu, na vitu alivyonavyo huwezi ukavilinganisha na papai na hapo na ndizi, na uvipate sehemu nyingine yoyote.
Kwa staili hiyo. Wa Mungu. Na uvipate sehemu nyingine yote.
Kwa hiyo na nikasikitika kwamba hii ndio dhana tunayoiona katika jamii. Kwa hiyo hata vijana wanapochezeana, leo ana huyu, kesho ana yule, kesho kutwa ana yule, ni dhana hiyo hiyo ya papai, embe, chungwa, mradi utesti ujue testi za hawa watu zikoje.
Ndio. Zikoje?
Na hii ndio inatupelekea hata vijana kuingia kwenye mahusiano ya kindoa kabla ya wakati, kwa sababu anachofanya ni kujaribisha.
Kabla ya wakati.
Je, hapa ni sawa? Je, hapa nitakaa na huyu? Lakini huwa nawaambia kijana, usijiruhusu kuwa kama perfume ya kujaribisha. Hapana, sio mvulana au msichana. Maana sasa hivi pia kuna vijana wakiingia kazini, wavulana wadogo kama wewe, wenye future mbele, anawakuta wadada huko ofisini na wanapania sana, huyu tutahakikisha anaingia kwenye 18 zetu. Unaona? Umeona eh?
Sawa sawa.
Watakupa hela, watakupa kila kitu, watakupa assistance, kwa sababu wao umewakuta wameshafanya kazi, wana nguvu za kiuchumi, lakini labda hawajapata mtu.
Wako vizuri.
Kwa hiyo mtu anahakikisha wewe ni mdogo, hata mnauzidiana umri kiasi gani, lakini ana facilitate kutengeneza urafiki na wewe, lakini sio kwa nia njema, ni kwa nia ya kukupata wewe akuharibie maisha, ili mradi tu aitwe kwamba ni mtu wako na akutumie anavyotaka yeye.
Sawa sawa. Mtu wako.
Sasa hii si urafiki ambao mimi nautamani kwa vijana wetu wa sasa.
Sawa sawa.
Natamani vijana wetu wa sasa watengeneze urafiki ambao unajua kuna kitu positive, kuna kitu chanya unachojifunza kwa huyu na kuna kitu chanya ambacho wewe unakiachilia kwake. Na kama yumkini katika urafiki wenu masuala ya ndoa yatatokea, ni bora zaidi, kwa sababu mtakuwa sasa tayari ninyi mmekuwa marafiki.
Ni bora zaidi.
Na mimi huwa nasema siku zote ndoa zinazotengenezwa na marafiki zinadumu, kwa sababu wale hata wakikorofishana watatengeneza, maana ni marafiki.
Zinadumu.
Lakini hizi ndoa za kujaribisha, unakuwa tested kama perfume. Unajua perfume, kuna zile supermarket ukienda kuna perfume, kuna nyingine zimeandikwa test kabisa.
Unanusa, unagusa.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa hii hajaipenda, anachukua na piu piu. Sasa hata kama ananuka kikwapa, hajaoga, ana wiki, yani yeye ni piu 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 piu, yani anajaribu zote. Sasa mwisho wa siku anashindwa hata kujua ile ilikuwa ina harufu gani au ilikuwa ina, yani kwa hiyo huwezi ukajua kwa sababu umehangaika tu.
Na harufu gani?
Kwa hiyo kweli urafiki ni wa muhimu, na mimi ningependa vijana wawe na urafiki ambao una mambo mazuri, ambao una lead to something. Na kama kwenye hii YouTube channel nimesikia vijana wanaongea, wengine walivyokuwa wanaongea, mawasiliano ni muhimu, na kuongea tangu mwanzo ni muhimu, na wewe mwenyewe kustadi na kuona kwamba huyu ni mtu nayeweza nikaishi naye, kwa sababu unamwona mtu hamko marafiki, mlevi, akilewa anakuburuza, anakupiga, hamjaoana.
Muhimu. Ndio. Hamjaoana.
Kwa nini wewe ujipeleke kwenye mahusiano kama haya ambayo unajua kabisa kesho na kesho kutwa hii inaweza ikawa time bomb?
Sawa sawa. Sasa nimepata swali hapo. Kwa nini watu hawataki kuachana na mahusiano mabaya yanayowaumiza? Yaani mtu ameng'ang'ana na mahusiano yanamuumiza lakini hataki kuyaacha.
Ni kama msaikolojia alivyosema kwamba hii inatokana pia na kwamba na yeye mwenyewe kule ndani ya moyo wake alikuwa pengine ameumizwa kihivyo. Kwa hiyo anaona huyu ndiye wanayepatana. Yani yeye hata hajui kama ameumizwa, ila anajiona yuko katika hali kama hiyo, amejikuta hivyo.
Katika hali kama hiyo.
Kwa hiyo akikutana na mwingine ambaye naye wewe unaona anamuumiza, lakini yeye haioni hiyo dhana ya kuumiza.
Anaona,
Na mara nyingine wanakuwa na hiyo hali ya kufikiri kwamba atabadilika tu, atabadilika tu, lakini mimi tu niende, yani atabadilika tu, lakini baadaye kumbe inakuwa Wakati mwingine very abusive.
atabadilika. Sawa sawa.
Na hayo yanakuwaga temporary, maana wakishaumizana tena sana hapo, maumivu yakizidi sasa ndio yanasababisha mtu mpaka anakuwa depressed, mpaka mwingine anafika hata hatua anasema kuliko niishi bora niondoke.
Bora jiue.
Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia.
Sawa. Vipi kuhusiana na mahusiano ya wewe binafsi sasa, wewe mwenyewe? Kuna mahusiano namna hiyo pia?
Hayo yapo. Hayo tena ni makubwa na ndio ambayo yanatakiwa mtu uyaangalie.
Aha.
Na haya nayo yanatokana na malezi na makuzi kama tulivyoambiwa pia, au tunavyoweza kuwa tunajua.
Sawa sawa.
Malezi na makuzi yanatengeneza chanya au hasi ya emotions, yani feelings zako, unavyojisikia, tuseme hisia zako, yanatengeneza mitazamo yako, yanatengeneza maamuzi yako.
Ndio.
Yote hayo yanakutengenezea ni nini ulichokiona wakati kwenye makuzi yako. Uliona wazazi wanapendana au uliona wazazi wanapigana? Sasa wale ambao wanapigana mbele ya watoto ndio lazima wajue kwamba wanawaathiri watoto.
Watoto.
Au watoto wakiwa bado wadogo, wakiwa na dhana kwamba wazazi wanapendana, alafu ghafla wanaona wazazi tena hawapendani, wazazi tena hawahusiani, mnatengana kwenye ndoa, hamwatengenezei na hamwatendei haki hawa watoto wadogo, kwa sababu wao bado tafsiri yao walifikiri kwamba mnaenda vizuri, lakini wanapoona tena vurugu wanashindwa kutafsiri sasa hiki ni kitu gani. Kwa hiyo wana carry the negative ambayo ndio inaendelea kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kwa kweli cha kusema hapo ni kwamba ni kuomba tu sana Mungu kukusaidia kuwa na mitazamo iliyochanya na kuhakikisha kwamba unapokuwa umegundua kwamba nilipokuwa mdogo haya mazingira ndio yalionisababisha, kulikuwa na mazingira ya kunisababishia hivi, kutafuta namna ya kutoka hapo. Na kutafuta namna ya kutoka hapo ni kujaribu kutafuta kufanya vitu vile vizuri unavyovijua.
Namna kutoka.
Maana mojawapo ya changamoto zinazotokea ni insecurity, ni kutokuwa na uhakika, kutokujiamini, mahangaiko, kuona kwamba sifai, sina maana, kujinyanyapaa, kutojijali, lakini kutokuona kama wengine wanakuthamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kuweza kutoka hapo, kufanya kinyume na hayo yote, kwamba kuna mambo ambayo wewe unaweza yafanye vizuri, yakupe maana katika maisha.
Sawa sawa. Katika maisha.
Ili unapojitazama usione kwamba wewe hauna maana, uone mimi naishi kwa sababu kuna kitu kimoja kizuri naweza kukifanya na kifanye vizuri sana. Kama kuna watu wanaokuona huna maana, lakini wewe ukijiona una maana, hiyo inachangia sehemu kubwa sana ya uponyaji katika ile hali ya kutoka kwenye kuona kwamba sithaminiki au siaminiki au sijiamini au nina changamoto kwenye eneo hilo la mahusiano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kufanya vitu vizuri, lakini ku hook up na watu wazuri watakao kutia moyo katika mambo ambayo wanaona kwamba wewe unaweza, au hata kama uwezi lakini watakusaidia, kwambia twende pamoja ili unaliweza tu.
Sawa sawa.
Wewe unaona jamani mimi siwezi, hebu nani simama utusaidie hapa. Sasa mimi siwezi. Sasa kuna rafiki yako ambaye anakwambia wewe unaweza bwana, twende bwana, mimi nitakusaidia, tutaenda. Alafu unaona kweli unavuka. Kweli. Unaona mwenzako anafanya biashara pale, sema biashara mimi hata sikuzaliwa kufanya biashara. Hivi hata mimi kweli naweza nikafanya biashara ikatoka. Lakini unapata mwenzako anakwambia yes, you can. Hebu fanya hii kitu, fanya hivi, fanya vile, pita hapa, twende hivi. Pate mtu wa kukusaidia. Na ndio maana tunasema ni muhimu kuwa na marafiki wa kukutoa hapa kukupeleka pale, badala ya kukutoa hapa kukurudisha nyuma.
Kurudisha nyuma. Sawa. Sasa tumeshazungumza mengi sana na mada ya leo tunazungumzia namna ya kujenga mahusiano bora. Tuko na Mama Grace Masala Kulangwa na tumeshazungumzia aina mbalimbali za mahusiano, ikiwa ni pamoja na mahusiano yako na Mungu yanapaswa kupewa kipaumbele na ndio tumeanza nayo, lakini tukaangalia mahusiano yako na mzazi na jamii, mahusiano yako baina yako wewe mwenyewe, lakini pia mahusiano yako na marafiki. Sasa tukiwa tunamalizia, Mama Grace, labda unaweza ukatuambia ni ipi nguzo ama kiini cha mahusiano, na labda kiini hicho ama nguzo hiyo ikivunjika, basi mahusiano hayawezi kuwa imara tena, ama kipi ambacho ndio kinajenga mahusiano ya kweli kabisa?
Kipi kinachojenga mahusiano ya kweli?
Ama kiini cha mahusiano yameshikiliwa na kitu gani? Kipi ambacho ndio ni kama muhimili wa mahusiano?
Mimi navyoamini mahusiano yameshikiliwa na upendo.
Upendo, safi sana.
Yeah.
Upendo.
Yaani upendo, na upendo unajua ni choice. Upendo ni chaguzi.
Ni chaguzi.
Unachagua kwamba yani huyu mimi nampenda tu. Hata kama ananifanyia 1 2 3, lakini mimi nitampenda.
Nimechagua kumpenda.
Nimechagua kumpenda.
Sawa sawa.
Na upendo una nguvu nyingi sana. Na mtu akiamua kwamba nimechagua kumpenda mtu, hata kama iweje, unaweza ukashangaa. Ndio maana kuna wengine ambao wakifanya machaguzi kama hayo hawajali kwamba wako abused au nini, lakini amefanya uchaguzi na ni wake.
Umejibu vizuri sana Mama Grace, lakini je, unafikiri upendo peke yake unatosha kuyafanya mahusiano yawe imara na ya kudumu?
Upendo peke yake kama upendo tu hautoshi peke yake. Lakini lazima kuwe na nia. Na ukiwepo upendo, actually na nia inakuwepo.
Na nia inakuwepo.
Ukiwepo upendo, unaweza ukasema upendo unatosha.
Unatosha.
Kwa sababu hata maandiko mengine, kwa mfano wa Kristo, kuna maandiko yanasema kwamba upendo ni kipimo au ni nini? Ni ukamilifu.
Ukamilifu.
Kwamba upendo unavumilia mambo mengi, unakubali mambo mengi, una accept, una hivyo. Na ukifika mwisho kabisa unasema, hilo andiko linasema mwisho wa mambo hayo yote bado ni upendo.
Bado ni upendo.
Kwa hiyo upendo, hata wewe mwenyewe kujipenda, hata ile tulikuwa tunasema ile wewe mwenyewe kwanza kujipenda wewe mwenyewe, wewe mwenyewe kwanza kujiamini, self trust, self love, jipende, uoge vizuri, uchane nywele zako vizuri, kijana uwe smart, na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Ni lazima uanzie hapo. Huwezi kusema utamtunza mtu, wewe mwenyewe huwezi kujitunza.
Huwezi kujitunza. Sawa sawa.
Kwa hiyo upendo kwa kweli unafunga kazi.
Aha. Sawa. Sasa wakati tunamalizia Mama Grace, kama kuna kitu nafikiri sijakuuliza na ungetamani kuwashirikisha watazamaji wetu au wasikilizaji, basi tumia angalau dakika moja kuweza kukisema, lakini pia iwe ndio kuwaaga pia.
Ni waase vijana kwamba hayo tuliyoyasema yanaonekana kama ni madogo, lakini ni makubwa sana. Na niwatake tu myafanyie kazi. Angalia mahusiano yako na wazazi, wewe ya kwako yakoje? Angalia mahusiano yako na jamii, unafanya nini? Jiangalie wewe mwenyewe. Je, ni kijana unayejipenda, unayejijali, unayefikiri kwamba una kitu cha kuchangia katika jamii? Basi yatafakari hayo, yatakusaidia sana kujitengenezea aina fulani ya msimamo ambao hautakuondoa, hautakupeleka nyuma, lakini utakupeleka mbele.
Na Tunashukuru sana Mama Grace, na tutazidi kukualika mara kwa mara.
asante sana.
Sasa ulikuwa na mimi Gerard Daud, na tutakuletea maudhui haya kila wiki, na unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ambayo ni YLPT Tanzania, na kila wiki tunakuletea maudhui yanayofanana na haya, kuanzia kwenye uongozi, malezi, mahusiano, biashara, uchumi, ujasiriamali, utandawazi, mada zote ama mambo yote ambayo yanatuhusu sisi vijana ama yanayotuhusu kama taifa, basi tutazidi kuyaleta hapa mara kwa mara, na usiache kusubscribe na kumshirikisha mwingine maudhui mazuri kama haya. Hadi wakati mwingine.